Ambazo ninazo, ambazo tunazo ambazo hatujapata nyingine kwa wilaya ya Kinondoni yote, kwa sensa ambayo tunayo, tuna waraibu 8447 hapo inafika hapo. Lakini ukiangalia ambao wamejitokeza kuweza kupata huduma hawafiki hata nusu ya hao. Kwa hiyo bado tuna kundi kubwa ambalo liko mtaani hawajaweza kujitokeza kufika katika vituo vya kutolea huduma za kupata hizi dawa za kufubaza, hii nini za kusaidia matumizi ya dawa. Kwa hiyo sasa sisi tuliokuwepo hapa, naomba tukawe kama wajumbe, tukawe kama chachu. Tunawafahamu watu wengi ambao wako kwenye mitaa yetu, tunaishi nao, washikaji zetu tuko nao kwenye vijiwe. Hebu kawahamasisheni jamani, waje wapate huduma katika maeneo yetu ambayo tunatolea huduma. Tuna kituo chetu cha Mwananyamala, lakini pia tuna kituo kipo Tegeta, na hizi dawa zinatolewa bure, na ukifika pale unapata faida kubwa, sio tu kupata dawa, lakini kuna vitu tunaelekezwa vingine, jinsi ya kujitambua, masuala ya usafi na nini, uweze kuona fursa mbalimbali. Hebu wahamasisheni basi vijana au wazee au mama zetu na dada zetu ambao bado hawajaweza kujitokeza, na nyinyi mnawafahamu, waombeni wafike katika huduma, waje hata MEFADA, wataunganishwa na hizo huduma waweze kupata dawa. Serikali imewekeza kwenye tiba, kwenye dawa. Dawa zipo tunazo. Nilikuwa naongea na mtaalamu hapa, yeye ni mtaalamu wa afya ya akili, lakini anasema dawa zipo tunatoa Mwananyamala pale zinatoka, lakini sasa ukiangalia idadi ya watu wanaojitokeza bado ni changamoto. Kwa hiyo hii ni pia ni kama wito kwetu sisi watu wa mashirika, kumbe bado tuna kazi ya kufanya kwenye mitaa, kuwaelimisha wenzetu ambao bado hawajaweza kupata kwenda kupata huduma, waweze kujitokeza kwa wingi, waweze.
Jina langu naitwa Betilda Rwegasira, ni katibu mtendaji kutoka taasisi ya Tanzania Lambert Foundation TLF iliyoko Magomeni Usalama. Nikiwa nimemwakilisha mkurugenzi wetu. Kwa siku hii ya maadhimisho ya kupinga matumizi ya madawa kulevya duniani, sisi kama taasisi tukishirikiana na MEFADA, tulikuwa tuna mambo mengi ambayo tulifikia kuyafanya, lakini kubwa kutoa elimu kwenye jamii yetu, tukianzia na hawa ambao tayari ni wahanga wa matumizi ya dawa za kulevya, kuhamasisha kwamba tunaamini kwamba kila mmoja wao ana ndoto. Kwa kama ana ndoto, basi tunaamini wakiamua wakatoka kwenye hayo matumizi, basi kila mmoja atatimiza ndoto yake. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tunapongeza juhudi za serikali ambazo zinaendelea kufanyika katika kuwafikia wahanga wa matumizi ya madawa ya kulevya, lakini pia kuendelea kutoa ushirikiano kwenye mashirika binafsi na taasisi kama hizi za NGO na nyinginezo katika kutoa hamasa ili tuweze kuwafikia vijana wengi zaidi. Lakini kubwa katika yote ni kutoa elimu pia kwenye jamii zetu kwamba tuache kunyanyapaa, kwa sababu wengi wa ndugu zetu ni kati ya hao waathirika wa matumizi ya dawa za kulevya. Lakini tukirudi kwenye familia, tukirudi kwenye jamii, tunawachukuliaje? Tunawachukulia tofauti, wengi wananyanyapaliwa. Kwa katika kunyanyapaliwa, mwisho wa siku wanajikuta wanarudi tena kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo ningependa kutoa hamasa na elimu pia kwa ndugu zetu, familia zetu ambao tuko nazo huko mtaani, basi tuwape sapoti hawa ndugu zetu ambao wameshaingia kwenye matumizi haya, lakini pia tuendelee kuwatia moyo, kwa sababu naamini ni kama ajali kwamba baadaye watabadilika na kurudi kwenye mstari kama jamii inavyotakiwa.
Tatizo la dawa za kulevya ni kubwa kwa kuliangalia, kwa sababu kumekuwa na matumizi ya bangi, kumekuwa na matumizi ya heroin, kumekuwa na matumizi ya cocaine na aina zingine za dawa za kulevya na madawa ya hospitali ambayo yanatumika kinyume na ushauri wa daktari. Zote hizo ni dawa za kulevya pamoja na pombe. Sisi kama MEFADA tunadili zaidi na watu wanaotumia heroin, lakini na waraibu wa aina nyingine kwa kuwapa rufaa kwenda sehemu husika. Kama alivyosema mgeni rasmi, sasa hivi kwa wilaya ya Kinondoni kuna zaidi ya waraibu 8,000. Lakini katika waraibu 8,000 ambao mpaka sasa hivi wamefika kwenye vituo vya afya, inawafanya wajitenge, wakimbie, wakae mbali. Na kwa sababu hiyo basi inawafanya wakose kupata elimu ya huduma za afya, si ndivyo? Na wao wenyewe kuwafikia kwa ajili ya kuwaelewesha kwamba hizo huduma zipo sasa hivi za kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali kuu kwa level yao waweze kufanya advocacy kwenye ngazi ya serikali, kwenye ngazi ya juu ya national level, ili sisi kwetu iwe rahisi kufanya kazi huku chini ya kuweza kuwafikia.
Tuweze kuwatoa, kwa sababu bila kufikiwa wale watu wao hawaoni sababu ya kuja kwenye matibabu. Kwa hiyo kupitia hilo, lakini pia ningeomba pia serikali iongeze mtazamani zaidi, hasa fedha kwa ajili za kuwawezesha community outreach workers kuwafikia zaidi, kwa sababu shida maeneo yaliyoko ni mbali, yanahitaji kuwezeshwa nauli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lakini japokuwa kwamba serikali imefanya kazi kubwa sana mpaka sasa hivi kwenye jambo hili na inajitahidi kwa kiwango chake, tunaishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa yote mpaka sasa hivi, kwa kupitia mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya DCEA, ni kazi kubwa imefanyika kwa kweli.